Tizama Gor Mahia dhidi ya Bidco na Bidco akafunga bao, alafu dakika za mwisho ziliongezwa kama dakika 8. Gor Mahia ilifunga bao likakataliwa, kipa alichezwa visivyo, lakini la pili likakataliwa. Lakini baada ya mechi niliona cha kushangaza kwamba home team ilikuwa ni Bidco ambayo ilifaa itoe security na kila kitu na ma stewards, lakini cha kushangaza stewards walikuwa ni wa Gor Mahia, they really manhandled technical bench. Nilikuwa pale, Ahuria na msaidizi wake
Ya Bidco.
Ai.
wali ai, na unajua wale ma stewards wa Gor Mahia, they only need 2 minutes to work on you. Lakini ilinifurahisha sana manake bao la last minute na wale walikuwa nyuma yangu walianza kuimba kauleni, ambia Rocho na Kevin Tea Tebo achie Ingwe, sisi ni kushinda tu mechi zetu, sisi ni kushinda tu mechi zetu.
Mm. Mm.
Walidance kweli kweli pale Kasarani. Ligi imeshika moto, Gor Mahia na Ingwe.
Wanakimbizana, wanapelekana pelekana sana, but bado kupata kumbuka hiyo issue ya Kogalo na Shabana. Bado si ukiangalia table Gor Mahia wako na a game ni Shabana ama Naiboys, Naiboys kunradhi.
Nairobi. Naiboys. Hatujapata uamuzi mpaka leo.
Ukiangalia bado wanasema they have a game at hand, but bado kitu ambacho ningependa kusema na nitarudia, tangu ile siku Gor wapigwe na AP Bomet, sijui shida ilitokea wapi, because it's very shameful. They're king of comebacks, yes, Inarudi, but it's very very dangerous as we all know.
Yes.
Gor Mahia sasa hivi we can say bado ni title contenders au AFC, Tusker, Shabana wakiendelea, but sometimes ukipata timu nzuri ikikupiga bao moja na ikukazia na ikukazia na ikukazia kabisa kabisa, unajua kujikwamua sometimes ikuwagi. If you look at this league right now, number 1 na number 2 wameshindania ni goal difference. Goal difference.
Goal difference, yeah.
Unajua ukiangalia hizi ligi wanashindania point moja, point mbili, goal differences.
No, goal difference.
I think Gor Mahia need, in as much as it's my team, wanafaa kukua, sijui ndaiwekaje, wanafaa hizi kufungwa bao alafu wanakuja kujiredeem baadaye. It's very risky. It's very risky for a team like Gor Mahia. Ni very very risky.
Yes.
Unajua, acha nipeane example vitu kwa nimesema ukiangalia, wacha nipatiane example na EPL. Hapo kitambo Arsenal walikuwa juu na difference ya point 7 na number 2. Na point 7 pia kwa mpira unaona si kitu, it's something, ni kitu ndogo.
Ai. Inaweza potea very fast.
Unaona sasa hivi it has down to 4.
Yes.
Unaona, so Gor Mahia, if they want kuendelea kushinda hapo juu, at least they really should, hiyo story ya kufungwa tuji redeem.
Redeem again.
Hapa AFC are coming in very hot. AFC wanakuja, they are coming in very very hot.
Yes.
And I know from outside ni Gor Mahia, but inside ni AFC.
I'm glad amesema hivyo. Kumbe amejua.
Kwalanda, na hizi last minute hii ya Gor Mahia na Bidco ilinikumbusha the weekend iliyotangulia nilikwenda Nyayo mechi ya AP Bomet na Ingwe. Na sasa Ingwe wamecheza jana wakapata ushindi dhidi ya Sofapaka.
Yes. Sofapaka.
Na si ushindi tu, ni ushindi ambao unafanya hii tunaona ilivyokuwa Gor Mahia na Bidco, na walitangulia kufunga Bidco kwa hisani ya Azam TV, unaona zile picha.
Ili la
Alafu na pia Ingwe baadaye ni goal difference.
Ingwe. Yes. Yes.
What a league.
Hii league nakwambia sasa imeanza kushika moto. I'm very happy that it is only a two horse race. Ukiangalia kwa jedwali as we speak right now, farasi ni wawili. Wale wengine watakuwa wanatafuta position number 3 ama number 4. Na mashabiki of course wameanza kuwa na imani na Ambani. Inakaa ofisi yule Ambani chairman ametulia, ameanza kuweka mikakati. Players are now starting to believe themselves in the, wameanza kugel pamoja vizuri kabisa, wanaelewana. Hata wale ambao walikuwa wamesajiliwa vijuzi majuzi wameanza kushika fabric ya AFC Leopards. Kwa hivyo watu wa mwaka huu AFC Leopards haitakosa kushinda hii ligi. Sisi tunashinda ligi, Arsenal wanaweza kaa na hiyo.
You see, Kwalanda wewe ni mtu
Umeenda shule.
group of schools, unazungumzia AFC and in the same sentence Arsenal.
Arsenal.
I mean, ni nini hiki Na wewe najua huwa uvuti miwa kabla ya kuingia studio.
Na amevaa jezi ya Chelsea.
Unatafuna tu sukari. Ndio hali ilivyokuwa jana.
Yes.
Na Nyarigita alikuwa ameniarifu kwamba kuna kauli za mkufunzi wa AFC Leopards ambaye ni Boniface, Fred Ambani na nduguye Boniface ni chairman, na mkufunzi wa Sofapaka Akwana Ezekiel.
Kauli, yes. Correct. Yes. Yes. Yes.
Hebu tuwasikilize baada ya Sofapaka kupigwa bao 1-0.
Yes.
Hesabu zinaharibika hapo mbele, manake unaona saa hizi tunacheza katikati vizuri, but tukifika hapo mbele mpira zinapotea. Strikers wangu wawili pia wote hawakuwork vizuri hiyo first half na second half. So shida yetu tu ni hapo juu, kuweza kufika hapo juu, na ndio tutaweza kujaribu kurekebisha kwa mazoezi, na wachezaji wale wawili tunangoja wapya waje tuone vile itakuwa game ya Gor Mahia.
Ukiangalia Sofapaka pia wamekuja ni timu poa. Ukiangalia pia wanaweza sema second half wamekuja strongly, lakini first half tulikuwa tuna away game first half, lakini bahati mbaya ukiangalia chances tumepata mingi tumezi waste, mingi tumezi waste. So nadhani kitu tunaweza kuwakia lot, lazima tuwakie nini finishing yetu itakuwa tumekuwa tukiwakia, lakini sasa naweza sema maybe saa zingine unakuwa unlucky, vitu haziwork vile zimekuwa zikiwork. So unasema kongole kwa wachezaji kwa ile kazi wanafanya.
Kongole kwa wachezaji na kila laheri jinsi mambo yalivyokuwa. Tumalizie hapa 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 nyumbani, alafu kabla ya kupumzika tutarudi sasa EPL, La Liga, Serie A, alafu tuwahusishe wasikilizaji.
Yes. Yes.
Tumalizie small matter ya Shabana dhidi ya AP Bomet.
Ai.
Tuliona